Mtandaoni huko bana, kuna picha ambazo zinasambaa sana kupitia peji tofauti tofauti za udaku, lakini mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye amefanikiwa kupatana na watoto wawili, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, anaonekana kama ameendelea hivi na maisha yake, yani ame move on kutokana na kushare post za mshikaji ambaye anatajwa kuwa ndio mshikaji ambaye anamiliki sasa hivi, yani yuko kwenye mahusiano naye. So Zari the Boss Lady ameonekana yeye ku move on na zile stories za kwamba yeye na Diamond Platnumz kuna kitu au kutakuwa kuna jambo linaendelea, basi zimeweza kuzimwa na post hizi hapa za Zari ambaye ilikuwa kama utani hivi, lakini siku ya Valentine, nazungumzia February 14, alipost picha akiwa na mshikaji huyo hapa na akaisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka "Happy Valentine Day my 9.6 lovers", si unanielewa? So hii ikatafsiriwa kwamba huenda huyu mshikaji ndiye ambaye atakuwa yuko kwenye mahusiano na Zari sasa hivi, lakini hakuishia hapo, aliendelea kupost kushare picha zake, I mean huyu mshikaji na vitu vingine. Maneno yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakasema tayari tupigie mstari, huyu ndo bae mpya wa Zari kwa sasa hivi. Lakini cha kushangaza kingine kikubwa ambacho kimezua gumzo mtandaoni ni mara baada ya watoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, kuonekana na huyu baba mpya kama ambavyo wambea wamekuwa wakisema huko mtandaoni kwamba baba yao mpya. Comments zimekuwa ni watoto na baba yao mpya na vitu vingine kama hivyo. So watoto wa Diamond Platnumz wameonekana na mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady, na hii imetengeneza attention kubwa sana. Inakuwaje? Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye ataishia tu kuwasiliana na watoto wake kupitia video call na vitu vingine kama hivyo. Hii imetafsiriwa kwa namna kitofauti kidogo na baadhi ya mashabiki huko mtandaoni, wengi wakiongea kwamba kinachotokea hapa sio sahihi. Watoto wanapaswa kupata malezi nusu kwa nusu kutoka kwa wazazi wote wawili, kama ambavyo ilionekana Zari kuwaleta watoto Bongo na vitu vingine kama hivyo. Si hivyo ambavyo Zari anaweza kufanya. So chukua time yako kuangalia hii video, alafu utaniachia comment yako. Ni sawa ambacho kimeonekana hapa, ni sawa ambacho kimefanyika, kama ambavyo wengi wamekuwa wakitoa negative comment kuhusiana na video hii kwamba Zari hajafanya sawa kuwapa huyu baba hawa watoto. So wewe pia una nafasi ya kuniachia kwenye uwanja wa comment, niambie nini maoni yako. Asante kwa DSTV kuendelea kusimamia huu mchongo, endelea kutufuatilia SamMisago TV.